Halo, halo, halo. Mũhana atĩa, habari zenyu? How is everybody? For me I'm good, niko salama kabisa. Mungu amenilinda tangu tulipokuwa na nyinyi pamoja. Niko salama, nashukuru Mungu kwa kunihifadhi na kunilinda na summer. It's very hot, but God is faithful. His grace is enough to take us through. Welcome you back to my channel. Sana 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 sana, karibuni sana, na ninawapenda kwa kuwa hapo pamoja nami kunishikilia. Asanteni sana. Ambao hawaja subscribe, please nawaomba msubscribe ndio tuende pamoja. Like, comment and share if you see this video useful to you. Okay. Majina yangu ni Tabitha Njenga. Yesu ni Bwana, nampenda kwa kuniokoa na kunihifadhi. Yeye Mungu ni mwema. Today I want us to talk about how to take care of ourselves while we are working here in the Middle East as domestic workers. Kwa sababu huwa tunajisahau sana, ni kutii masharti, ni kuonyeshana ati sasa sisi tumenyenyekea sana, we forget ourselves, tunatumika kufanya hii kazi hadi we forget about ourselves. But I want to remind you ambao mko huku Gulf ama ambao wanatarajia kukuja, please when you come here, take care of yourselves because nobody will care about you, nobody will care about your feelings, and nobody will care about vile uko. In fact, kuna hata kupata manguo sometimes inakuwa ni shida, tunakaa na shindano kushona. I know some of you knows about those uniforms vile huwa zinapasuka huku katikati. Na shida na shindano ya kushona, lakini we must care for ourselves. Yeah, hata tukipewa haya magunia ma oversize kuvaa, tusijisahau kuvaa, ku take care of ourselves. And I have some points tuziangalie wakati tunaendelea kufanya kazi hapa, tuwe tukikaa kufuata hizo points, na najua tutasaidiana katika hii safari ya kufanya kazi huku. Asanteni sana na karibuni sana. One, you have to love yourself, kwa sababu those people only love your service. If something happens to you, they care less or not care or mind at all. So you must to love yourselves because hawa watu hawatupendi, wanatupenda kwa sababu tunawafanyia kazi. The services that you are giving them ndio sababu huwa wanakuonyesha wanakupenda. So love yourselves. Love yourself. Okay. Number two, so even if they are smiling to you, don't forget yourself and sink in with them. Hata kama you are making fun with them, you are smiling at them, wanacheza, usijisahau, you sink deeply with them. Ati wanakupenda. No, no. Just be putting that in the mind. They love you because you are here there working. Number three, Be doing your work with cautious. Huwa ukifanya kazi yako kwa makini na all things will be okay. Okay, number 4, yes, be friends, smile and have fun with them, but back in your mind, know that you are there to give service. Okay? Be careful and taking care of your health. Hapa ndio kuna key. Huwa ukijiangalia sana sana your health and your body. Wakati unafanya kazi huku, ujiangalie makini kwa makini sana mwili wako, afya yako, wakati unafanya kazi huku. Haya, health, kuna vitu huwa tunapatiwa huku za kufanya kazi like hizo detergents. Be careful with those. Some are poisonous, some are very dangerous. Wakati unazitumia, be very careful. Kuna moja inaitwa Clorox na ingine inaitwa Flash and others. Especially those two, never mix them. Never mix any detergent umepewa za kuosha. You be using one at a time. Unaomba gloves, usijisahau ati sasa ni kung'arisha, ni kung'arisha. No, take yourself because those things are very poisonous. Uki inhale hiyo harufu huwa inaanza kufanya kichwa inaanza kuuma, macho, you start sneezing. Huh? One, hata hizo sio detergents, it's like chemical. One at a time. I know ambao wako huku wanajua hizo vitu. One at a time. Unachanganya kidogo tu sana, very little, kwa sababu uko hapo kufanya kazi for 2 years. Every morning, now and then, washing those bathrooms, washing the floor. Kidogo unaosha, unatoka. You can be, then unaomba gloves kwa sababu huwa zinachoma hata mikono. So take care of yourself. Haya, we go on. Ati don't touch their dirty with your bare hands. Huwa wana sometimes mauchafu, ma cleaners everywhere, wanaangushwa kwa vitanda, kwa floor. They are dirty, don't be touching their dirty stuffs na mikono yako tupu. You don't know kuna nini, makamasi, anything. Ah, hata kama sisi tunafanya kazi hapa kwao, no way. Chukua kitu ama kufagia. Mimi huwa nashika cleaners, manadils nyingi hivi, nashika nayo naweka kwa dustbin. Don't touch. Hata wakiona wacha waone, he, una feel bad, you feel bad, wanaachanisha mavitu hivyo hivyo. Don't touch them with your bare hands. Use something to hold it. Na unaambia mbona mnaacha mauchafu hivi na kuna dustbin. Don't touch with it. Ati uokote ma cleaners na mikono yako. No way. Okay, my dear ones. Haya. When feeling unwell, persist and say you be taken to the hospital. Kwa sababu hawa watu huwa wanatupatia Panadol. Na hewa, when unaendelea kukunywa Panadol, ndio unaendelea kugonjeka zaidi. Insist and persist you want to be taken to the hospital. Panadol sio medication. Panadol sio prescribed by any doctor. So no Panadol now and then, Panadol, Panadol, Panadol. No, you must be saying we be taken to the hospital. Again, be checking expiry date ya vitu. Vitu hawa watu huwa wanaweka vitu vinaishi, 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 alafu naambiwa chukua kule. Be checking on the expiry date.
If something is expired, don't eat. If something they are not eating, you too don't eat. Kwa sababu pengine kimeharibika, throw, afadhali ukunywe maji. Another point, be a person, be a person organized and groom yourself. Even if tunafanya kazi, lazima tujiangalie, tunakuwaga smart, yani we be smart, sio mtu kujiangalia. Oga, shower, jipake manukato, spray yourself, kata makucha, groom your hair, let them be seeing you are neat, you are smart. Be grooming yourself. Show them you are not a robot, you need to rest. Another thing, kuna unafanyishwa kazi kama wewe ni robot. No way to that. Vile utawaonesha ndivyo watakuchukulia. Set a stand, kwa sababu hawa watu waonage kama tunachoka. So show them that you are not a robot, you need to rest and be wise. Okay, unamwambia, "Okay, I'll come to do that later. It's now time for me to rest." All right. Plan your job if possible. Jipangie kazi yako vizuri, here after here after here after here if possible. Okay. Have control of temper and anger. Hapa lazima uwe mwangalifu sana. Yes, hawa watu huwa wanasinya. Kuna mambo zinafanywa zinafanya temper ikue juu. Always be controlling your temper and anger, kwa sababu makasiriko, hey, yanaweza kuja, lakini we are given power by God to control ourselves. Be controlling your temper, usifanye kitu ama ugonge mtoto ama nini. Be controlling your temper and anger. Be humble and brave. Hapa tunakaa kama dutura, a dove. Yeah? Humble but brave. Si ati watu tunanyenyekea wanaona we are fools. No, we are brave. Like Jagathi. Kuna wimbo inaimbagwo, "Jagathi kanyamũ kanini kenyitagĩrĩra na tuoko gagatũra kwa mũthamaki nĩ tondũ wa kũgĩa na ũgĩ." Wacha watuone sisi ni wanyonge, sisi ni wadhaifu, lakini no, we have brains with us. Be humble and brave. Be quick to learn location, number, and how the doors are closed and gates, their names. Okay, ukifika mahali umefika, be quick to learn vile kunafungwa huko, vile gate inafungwa, how is the house upstairs, marumu ni ngapi, kuna door ya exit, majina yao, their numbers, and you share with somebody for your security. Anything can happen and you need those exits kutoroka. So if you don't know how, some people wanase mtu anakaa mahali like one year and miezi 6 hajui pahali yako location, how, hajui majina ya pahali ako, hajui namba zao za simu. Hapana, it is impossible. Ukifika janjaruka kiplani, jua the location that you are, know their names and share with somebody. Something might happen. Hata moto huwa inatoka, utapotelea wapi? Jua vile kunafungagwa huko, janjaruka haraka haraka. End month no smiles, no listening to stories about salary, sura ya kazi. Show them you know you are right. End month. Hakuna story, hakuna kuambiwa ati bukra, mafi shughuli, mafi flus, mafi shughuli. Pesa hapo hapo.
Si anajua end month inakaribia as the days goes on. So mwisho ikifika hakuna story. Show them you know you are right. You have things to do, you have bills to pay. Hakuna kusikiza mambo ya salary. Salary mkononi, hiyo mwezi inaisha, tunaingia mwezi ingine and we keep moving. Kwa sababu wakati wanakufanyisha unafanya kazi, those people wanataka kitu wanakuambia unafanya immediately, hapo hapo hapo. So now end month ikifika, salary hapo hapo hapo. Yep. Fearing them is a no, but you respect them. Uoga. Uoga. Tuacheni uoga. Kuogopa. Hapana. But we respect them, but we don't fear them. We only fear God. Watu wengine huwa wanafear hawa watu mpaka unalia. Hapana, let us be strong, be courageous. God is with us. The moment uliamua kusafiri kutoka Kenya, hapo hapo you are a strong person. So no way you will be fearing these people. Hatuogopi, but we are giving respect. All right? Tusikubali dhamiri yetu ikufe. Dhamiri, that inner person. Always that inner person. Tusimwachilie akufe. Kwa sababu when that inner person dies, hata outer body, it won't function well. Kwa sababu the inner person ndiye anakuwa anakuambia this is wrong, this is right. That in person huwa hata inaongea na Mungu. You can feel something. Eh? Yani kuna mtu kile, kuna feeling mtu anakuwa na feel, ai, una feel, ai, this is, hey, hapa na feel kuna uoga. This is that inner person. We should not let that inner person to die. Kwa sababu that is what we used to communicate with God. Kwa sababu dhamiri ikifa, yani hata mtu huwa anaanza kufanya mambo without caring, kwa sababu hana dhamiri. Let us keep our dhamiri alive. All right? And be extra careful while handling their children, because they allow their children to do and mess up anyhow, and they so here I'm trying to say, when handling their children, be extra careful, because these people allows their children to mess up everywhere and do anything, and they expect you to control those children. So inakuwaga stress. Watoto wanaweza fanya kitu chochote. Nobody, their parents don't ask them what they are doing, this or that, but they expect you to be controlling those children. So that inakuwa stubborn, unasumbuka akili, unasikia kulia, unasikia ku give up because utachoka. Sometimes unasikia hata kugonga mtoto, lakini hapa hapa wenye wako na watoto, you must be extra careful, kwa sababu hawa watoto hawapigangwi, hawa watoto hawakeleleshangwi. Mtoto kumkelelesha inaweza zaa mambo mbaya sana. So afadhali badala ukae hapo uone mtoto kenye anafanya na hakikufurahishi, jipe shughuli, enda room ingine huko. Wakati atamaliza kumess up, utakuja ku clear the mess, kwa sababu tuko kwa wenyewe and these people tunawajua vizuri. So be extra careful when handling their children. Okay, and don't talk much about other Kenyans. Ukiulizwa ulizwa about other Kenyans, kuwa mjanja hapo. About other Kenyans, Not talking much. Hũngũ kũhũngwo ndeto cia Kenya. No way. Ah? Alafu don't ever sell a Kenyan. If uko na Mkenya hapo mnafanya na yeye another Kenyans, don't sell that. Let us be our sister's keeper. Never sell our Kenyan to these people. No, no, no. Wachani tukahumbirana, tukahumbirana, tugathikana. Never sell a Kenya to these people. Okay? And be a person of your words. Maũndũ maingĩ parapara. Be a person of fewer, fewer words. Mind your own business. Stick to your line when doing this work. Kama hauna kenye unafanya jikoni ama nini, jipe shughuli, enda. Hapana mambo mingi. No, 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 no. Okay? Nina washukuru sana. Today let us end there. Ambacho sijaguzia mniambie hapo kwa comment. Tuendelee kushikiliana pamoja na Mungu atatubariki. Above all, our spiritual life. We be very careful with our spiritual life, kwa sababu those people we don't worship together same. So you are your faith. Be careful with your faith. Tusiache maombi nyuma. Ukifua omba, ukikula omba, ukiwa kwa sink omba, anytime maombi, maombi na maombi. Fast, even one day, fast. Tell God to be protecting you. Alafu ambao wako kwa nyumba mzuri, ambao wako na watu ambao wana utu, we be praying for others, kwa sababu wakati tunatoka Kenya hatujuangi mahali tunaenda. Some waliendi kwa nyumba ambazo wanapitia matatizo, wanapitia challenges ngumu. Yes, it is not easy to be here, but there are others are passing a lot, are passing more than us. Tuwaombee hawa ambao wanapitia challenges, kwa sababu kuna wengine wanapitia mambo hata huwezi explain. Even some food inakuwa shida. Yes, we can do our part, but unakuta ambao watu ambao uko nao hawana utu, ha? Hata ukijaribu kung'ang'ana aje, hata ukijaribu kuonyesha wewe uko hapo kufanya kazi na unajua kazi yako na unawaheshimu na unafanya hizo zote, unakuta bado wanakusumbua. So not everybody aliingia kwa nyumba iko na watu wenye utu, wengine wanapitia ma challenges magumu, wengine wanapitia, wengine wanafanya kazi ha? Excessively. So wewe ambaye uko kwa nyumba ambayo ni at least, we be praying for those, we be praying for others, kwa sababu prayers work. Prayers can silence those people and wakuwe watu wazuri. Nimefurahi, nitawaachia hapo. Ongeza tips zingine hapo, tuendelee kushikiliana, we spread love, we be our sister's keeper. Nimeshukuru kwa wakati wenyu na masaa yenyu kunisikiza. May God bless you. May God protect you wherever you are. May God meet you at the point of need. In Jesus' mighty name. Amen. See you for now. And as I leave, please, I remind you to subscribe, like and share and spread love na mtu ambaye utameet in any way. All right. Have a blessed time.
Till next time, bye for now.